Taasisi inayojishughulisha na malezi ya watoto vijana wa Kiislamu pamoja na wanawake watu wazima, Ummul-Kheir, imefanya semina kwa vijana wa kike na wa kiume kwa ajili ya kuwapa maarifa mbalimbali yanayohusu dini yao pamoja na mambo yanayohusu afya na masuala mbalimbali ya kijamii. Semina hiyo ambayo ilidumu kwa takriban siku mbili imefanyika katika shule ya sekondari ya Algebra Islamic iliyopo Kibada, Dar es Salaam. Katibu wa taasisi hiyo Ukhti Hanifa Juma Maulid ameelezea lengo na makusudio ya semina hiyo kwa vijana ambayo ni ya kwanza tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo.
Na lengo kuu la kuanzisha Ummul-Kheir Foundation ni hasa katika kuwalea na kuwatengeneza na kuwajenga watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mema kwa kumfuata mtume wetu kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwamba watoto ni mtihani. Sasa kutokana na aya hiyo inatufanya kwamba sisi kama Ummul-Kheir Foundation tuwatengeneze hawa watoto katika misingi ya kumjua Mola wao toka wakiwa wadogo mpaka katika utu uzima, ili waweze kumpenda na kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pia ameelezea namna ambavyo semina hiyo inavyowapa faida vijana wa Kiislamu hasa kwa mambo ambayo wanakuwa hawayafahamu.
Kwanza kabisa kwa siku ya leo, jambo la kwanza ambalo tumeliona, faida ya kwanza ni kwamba watoto walipofundishwa ibada ya swala, jambo walilolifanya katika swala ya dhuhuri na swala za sunna kwa kweli kilikuwa ni kitu cha kutushangaza. Kwa hiyo kama hii wameweza kuionyesha kwetu, faida ya kwanza hiyo, kama wameweza kuionyesha hii kwetu, tuna imani kwamba kama nyumbani wataendelea kusimamiwa na wazazi wao, wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi, na hii swala tena isiwe ni jambo la kuimba kwao, lakini wakawa wanalitekeleza kwa sababu wanajua faida ya hii swala. Lakini pia wamefundishwa program nyingi, tunaziona mfano hapo hapo baada ya kuwa watoto tumewapa chakula, baada ya kusoma mazingira, tumeona hawakuweza kutupa takataka ovyo, chupa tulitoa maelekezo chupa ziweke sehemu fulani na wakaweka sehemu fulani. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kama wazazi tutaendeleza hili ambalo wamelipata katika hii foundation, watoto kule majumbani watakuwa ni watoto ambao wanajituma na wana uwezo wa kuweka mazingira vizuri na mambo mengi ambayo wameyapata katika semina hii.
Nao vijana waliohudhuria katika semina wameelezea namna ambavyo wamefaidika kutokana na yale waliofundishwa katika semina hiyo.
Tumejifunza kuwa na utii, kuweza kujua stara zetu, mipaka yetu, na pia tumejifunza mambo mbalimbali kama vile kuheshimu wazazi wakubwa na walotuzidi na waliokuwa chini yetu.
Jambo la kwanza tulilojifunza ni jambo la swala. Yaani kama wote ambavyo tunajua swala ni jambo muhimu sana. Jambo la pili tulilosoma ni usafi na utunzaji wa mali binafsi. Usafi wa mazingira, kuna usafi wa aina mbili, kuna usafi wa kimwili na usafi wa mazingira. Usafi wa mwili kama vile kupiga mswaki, kuoga, kusafisha nguo. Lakini usafi wa mazingira kama unavyoona hiki kituo kilivyo hapa ni kisafi kwa ujumla. Na kutunza mali binafsi ni kama mwanafunzi anarudi shule. Kwa maana kuna wanafunzi wengi wanarudi shule ana tabia ya anabeba begi analitupilia mbali. Hiyo sio utunzaji mzuri huo. Anahitajika atunze vizuri katika sehemu aliyopangiwa. Anabeba begi lake, beba viatu vyake, anaweka kwenye sehemu labda kabatini au sehemu yoyote aliyopangiwa.
Nimekuja hapa katika kituo cha Ummul-Kheir kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali, na nimejifunza vitu mbalimbali kama vile stara. Nimejua stara ndani ya nje na ndani. Kwa mfano, stara ya nje kuvaa mahijab, na stara ya ndani kama vile kuongea, tabia na mienendo tofauti tofauti.
Nimekuja kujifundisha kama vile kumjua Mola wetu, kumjua nabii wetu na kujitenga na shiriki mbalimbali, na pia kuwalingania watu katika dini. Nimejifunza kuwa tunapokuwa tunafanya makosa tunatakiwa kujirekebisha vile tunavyotakiwa.
Kutoka hapa Algebra Islamic hatuna la ziada. Langu jina ni Ramadhan Jande, nyuma ya kamera ni Mohammed Khan.